Today, Your Excellency, you have seen that for many people in this country, it does not take millions to change their lives. Hata 2,000, hata 3,000 inaweza kubadilisha maisha yao. Kuna mama mahali Kawangware anangoja tu her first bunch of bananas for her to start selling and for her to change her life. There is a young man somewhere who is just expecting thao tano tu ili anunue viatu kamera hapo Gikomba na aanze kuuza. You have taught us that we must focus on these people and we will transform our economy. So kwa hivyo najua sisi wote ambao tuko hapa, nimeona pia kuna magavana, tuko na Lusaka wa Bungoma, tuko na Koti Moja wa Uasin Gishu, na pia tuko na Wakahora wa Laikipia. Pia sisi kama magavana, let us follow suit of what the president is doing. We will also support hustlers in our counties. In Nairobi County, for instance, Your Excellency, we have agreed with the hawkers and we have counted them that hiyo biashara yao kwanza lazima iheshimiwe. We must respect the work that they are doing. Siku za kufukuzana nao, running battles zimeisha na tunawapanga. I'm glad to report that, Your Excellency, already we are preparing 29 streets and backlanes ambapo tunatengeneza, tunaweka taa, tunawapatia position zao waweze kufanyia hapo biashara yao, kwa sababu tulisema kazi ni kazi, every hustle matters. Tumereorient officers wetu kueleza kwamba hakuna kazi ambayo itadharauliwa. Bora mtu anapata riziki yake and can go and feed their family, let us support them to be able to do their business. Your Excellency, wengi wameumia na nimesikia, nimefurahi niliona group ya bodaboda. The first thing we did when we got in, kama bodaboda 5,000 zilikuwa ziko impounded, tulizirelease zote. Tukasema tumewasamehea, bodaboda wakapata bike zao, na tumekaa na hao tumekubaliana njia ya cooperate. Supporting bodaboda does not mean allowing anarchy on the road. Na wamekubali wataacha kwenda anti-clockwise kwa roundabout, watafuata clockwise kwa roundabout, watafuata mataa. We are mapping out the pick up and drop off points in the CBD, and in the next few days tutaweza kutangaza hiyo. Your Excellency, group ingine ambao leo hawajatajwa na najua ni mahasla, ni madereva wa Uber, Taxify, Bolt, the digital hailing companies. Those hustlers have been suffering for a long time. Ukiingia taxi kama hiyo tayari ukilipa 25% inaenda nje ya Kenya, inaenda Netherlands, inaenda nchi zingine. The rest to the bottom has it that the amount you pay, huyo dereva has to drive for 20 hours for him to be able to feed his family. Mafuta ikipanda, bei yao inabaki huko chini. I'm very glad in my time in Senate and with my Senate colleagues tuliweza kupitisha regulations, but they were not implemented. Saizi waziri wa hiyo mambo ya transport ni hustler, anaitwa Murkomen. Huyu hustler, that regulation is on your desk. It has a pricing formula that deals with the minimum amount, ili the customer pia anasikia amelipa mzuri na huyo dereva anaweza pata riziki yake. Just last year, more than 6,000 of these taxis were auctioned because they cannot pay. And the ones who were auctioned zilirudishwa tena bado kwa hiyo system. It has become a vicious cycle. So Mheshimiwa Murkomen, tunakuomba, I know we spoke on phone, so that you can be able to gazette the regulations with the pricing formula so that you can be fair to them. Your Excellency, this is a day we will always remember. Najua Wakenya wengi wako hivi kwa simu, wanangoja kufinya, kubonyeza hiyo namba. So kwa hivyo sitazungumza zaidi ya hapo. Karibuni wote Nairobi. Nairobi ndio hustler capital ya Kenya. This is the capital of hustlers. We will do our part because we also promised to support. Tunapima hii yako tuone vile inaenda. Pia sisi tutaongeza rasilimali hapo ili tusupport pia watu wetu. Najua wengi wameonyeshwa leo ni wa area moja, area zote za Nairobi, kila ward tuko na ward 85 na tuko na constituency 17. Wote hapo kuna mahasla ambao pia tutaweza kuangalia na tutafanya kazi nao. Mtukufu Rais, unikubali sasa nimwalike Waziri wa Cooperatives and MSMEs, Waziri Chelugui, azungumze na mkari.